Mapenzi makubwa sana, na Mungu ametusaidia. Hatujawahi kumsahau mama aliyekuwa anawalea hawa watoto kwa sababu ametutangulia mbele ya haki. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Asante Baba kwa kuendelea kutulelea watoto hawa. Si watoto wako peke yako, bali ni watoto wetu wote. Asanteni akina mama kwa moyo wenu wa kuinuka, hata mmeweza kuja tukaungana pamoja kuja kuwaona watoto wetu. Lakini kwa namna ya pekee sana napenda nimshangae Mungu aliyemuumba mwanamke mwenzetu, sijajua ametokea katika tumbo gani. Mwanamke mwenye mapenzi makubwa sana na wanawake wote, mwanamke ambaye ana upendo sijapata kuona toka vyanzo vya dunia hii. Labda niseme katika kukua kwangu sijawahi kukutana na mwanamke mwenye upendo mkubwa kama Mheshimiwa Tulia. Mungu ambariki sana. Tuko hapa tunamwakilisha, ni mama yetu, na yeye anatambua kana kwamba sisi kama watoto wake tuko mahala hapa, na hiki tunachokifanya ana taarifa nacho. Kwa hiyo Mungu awabariki sana akina mama. Baba yetu, tunaomba tukabidhi hivi vichache tulivyovileta. Asante.
Mkono, mkono, mkono.
Wakina mama kwa kigelegele sio dhambi. Asante.
Fahamu, lakini basi nijitambulishe. Mimi kwa jina naitwa Jason Fihavango na ndio msimamizi wa kituo hiki. Lakini baada ya kusema hao, kwanza niwashukuru. Kama niwaambia wengine nimekuja kwa surprise, sikujua kama kuna wageni wanakuja. Nimekuja kufanya usafi, baada hapo niondoke niende bustanini hapo, lakini kwa ghafla nikakuta watu wanaingia. Lakini mnakaribishwa tu, hakuna kilichoharibika. Mmefanya jambo zuri zuri sana siku hii ya leo. Mmetukumbuka kwa mambo makubwa. Nataka tu niseme tofauti na yule mwingine alisema vichache. Mimi naomba niseme ni vingi. Kwa sababu kwa wasomaji wa Biblia yule mama aliyetoa senti moja inaonekana yeye ndiye ametoa zaidi kuliko hata waliotoa, vimeonekana vingi. Mimi mbele yangu naviona ni vingi vingi sana. Maana ni moyo wenu ambao umewatuma hata mkaweza kufanya namna hii. Najua kwamba kuna watu wengi wenye mali nyingi, lakini sijawahi kuwaona hapa. Lakini wale ambao naona kama vile hawana, lakini ndio nawakuta mimi wanakuja kila siku. Sasa niseme tu kwamba Mungu awabariki sana. Unajua wao kuna neno la Mungu ambalo yenyewe halipungui. Siku zote inasema anayetoa ndio anayebarikiwa. Tena mahali pengine amkumbuke maskini, mkopesha Mungu, na sema Mungu atamlipa kwa tendo lake jema. Kwa hiyo kila tendo mnalofanya la kuwakumbuka hawa watu, mjue kabisa mbele za Mungu linahesabika na lina malipo. Masaa kile mtu apandacho atavuna. Kwa hiyo ukipanda mema, tarajia mema. Basi Mungu awabariki sana, awabariki sana, na hata kwa kututia moyo namna hii tunafurahi.
Kwa hiki ambacho mmetoa, hamjatoa kidogo. Kwa Mungu ni kama tumemkopesha. Na hasa tunapohudumia watoto wenye uhitaji kama huu, mbele za Mungu sisi tunakuwa tumemkopesha. Kwa tunapoenda mbele za Mungu kwa machozi, tuna kila sababu ya kumkumbusha Mungu. Unakumbuka tulitenda sehemu fulani na sisi atende kwetu. Kipekee nipende kuwashukuru mama zangu, sisi bado ni mabinti ambao tuko chini yenu na tunaendelea kujifunza bado vitu vingi. Binafsi najifunza sana ninapoona mama zangu. Ninapokuwa na nyie sehemu kama hii, najifunza kwamba safari yangu ya maisha si leo. Natakiwa kujifunza mengi zaidi, hata ninapoelekea na mimi kwenye umama, niwe mtu wa kutoa ili niweze kupokea. Kwa hiyo tunawashukuruni sana mama zetu, na bado tunaendelea kujifunza chini ya Mheshimiwa Dr. Tulia. Amekuwa akitufundisha vitu vingi hasa katika ukuaji wetu na maisha yetu ya baadaye. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na sisi Tulia Trust tumependa kuwasindikiza leo kwa niaba ya mama yetu. Ye hayupo, lakini mchana tutakuwa naye, ila mkituona mjisikie tu vizuri kama tuko na mama pia. Tunawapenda sana.
Kiongozi Wilfred Kawiche ni mama mlezi wa watoto. Tunawashukuru sana kina mama kwa sababu mmekuwa ni mchango mkubwa sana kwa kituo hiki. Tunashukuru kwa sababu mmekuwa mkiendelea kututia moyo, mkiendelea kutufariji.
Kwa sababu sio mara yenu ya kwanza, mwaka juzi mlikuja, mwaka jana, mwaka huu. Tunashukuru sana, tunajua mnaendelea kutuombea. Tunashukuru sana, Mungu awabariki. Pale mlipoenda kutoa, Mungu akawazidishie zaidi na zaidi, na Mungu azikumbuke familia zenu, akumbuke na watoto wenu.
Tunatamani sana tumhamasishe kila mmoja mwenye uwezo na ambaye anacho kidogo, ili tuwe tunakuja kuona watoto yatima. Hawa watoto wamekuwa ni watoto ambao hawana baba wala mama, wanahitaji faraja nyingi sana kutoka kwetu. Kwa hiyo natamani Watanzania wote, hasa akina mama tulioumbiwa kulea familia, tuwe tunakumbuka kuja kuwaona watoto yatima.